Juzi uliposti meme unaandika kama Ureno wameandaa sarafu yenye picha ya jina la CR7, Cristiano Ronaldo, ukasema ni muda wa Tanzania kufanya hivyo kwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Uliwaza nini?
Kwa kiasi kikubwa sana kwenye nchi yetu watu ambao wanakumbukwa na kuenziwa wamekuwa ni wanasiasa, lakini mfumo mzima wa kuletea taifa maendeleo,
Yeah. Mm.
maendeleo hayaletwi na wanasiasa peke yake.
Yeah.
Wako watu wengi ambao wanatoa mchango mkubwa kwenye nchi mpaka kuiona nchi inasimama. Kwa hiyo kuna taarifa zisizokuwa rasmi, bado hazijawekwa rasmi, kwamba Ureno wameandaa sarafu yenye thamani ya euro 7 ambayo ina picha ya Cristiano Ronaldo na imepewa CR7.
Mm. Oh.
Yani hiyo sarafu inatajwa kwamba itaitwa CR7.
Mm. CR7. Mm.
Sasa mimi issue yangu sio issue ya fedha.
Mm.
At least ni ku acknowledge kwamba wako baadhi ya watu wamekuwa na michango mikubwa sana kwa taifa kwenye maendeleo, lakini bado hawatambuliki na kupewa heshima ambayo pengine wanastahili.
Mm. Heshima. Mm.
Kila kitu, karibu kila kitu kwenye nchi yetu kimekuwa kikienda kwa wanasiasa. Tukitengeneza daraja zuri litapewa jina la kiongozi wetu mwanasiasa mkubwa aliyopo au aliyepita.
Mwanasiasa. Mm. Mm. Mm.
Tukitengeneza tukijenga shule same same, tukitengeneza hospitali same same, kumbi tunazotengeneza, viwanja vya ndege bado vinakwenda kwa wanasiasa.
Mm. Yale yale.
It's true kwamba wanasiasa inaweza ikawa ndio msingi mkubwa, kwa sababu sera na mifumo na kila kitu inatengenezwa na wao, kwa sababu ndio wako kwenye power.
Mm.
Lakini kwenye utekelezaji tunao watu wengi sana hata hapa nyumbani Tanzania ambao wameleta impact kubwa sana kwenye nyanja mbalimbali. So concern yangu ilikuwa turudi na kuwatambua hawa watu kwa ukubwa ule ule kama ambao baadhi ya wanasiasa wamekuwa wakipewa.
Mm. Mm.